Mlio mkingoja mwasubiri kwa makini, kwamba lini itakuja iegeshe bandarini. Wa mlima na Unguja na sisi tuwe chomboni, pandeni safina hii ya Nuhu wa zama hizi. Safina imeshafika, wasafiri inukeni, nanga chini wameweka, imatikiti kateni. Safirini bila shaka, pamoja naye rubani, pandeni safina hii ya Nuhu wa zama hizi.
Mwaka 2005 tulipata baraka Tanzania ya kuja ugeni mtukufu, ugeni mkubwa wa kidunia. Hadharati Khalifatul Masihi wa tano aliitembelea Tanzania kwa bahati mzuri, na kusini pia Hadharati Khalifatul Masihi wa tano alitembelea, tukapata baraka hii ya kutembelewa na huzur. Wakati wa maandalizi ya kabla hajafika Khalifa mtukufu, basi tukatembelewa na Amiri Saibu. Wakati ule alikuwa Sheikh Faizi Ahmad, yeye alitutembelea Mtwara kuja kufanya maandalizi kwa ajili ya kuja Khalifa mtukufu katika maeneo ya kusini. Tukafanya naye kikao kwa walimu wote pamoja na shekhe wetu wa mkoa. Basi kitu ambacho alitueleza pale Amiri Saibu ya kwamba nyinyi watu wa kusini mmepata baraka kubwa sana, mmepata bahati kubwa sana ya kutembelewa na Khalifa mtukufu. Amiri Saibu akatueleza ya kwamba muujiza wa kwanza mtakao uona ambao hamjauona mara tu atakapokuja Khalifa mtukufu. Khalifa mtukufu ni mtu ambaye usoni kwake inatoka nuru, na muujiza huu mimi nakuelezeni mtakuja kuuona. Mimi kwa hakika kauli ile niliisikiliza, lakini sikuiamini ya kwamba inawezekanaje katika sura ya mwanadamu nuru ionekane. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu kama ni rangi, si tunawaona ni Wahindi tunakutana nao, lakini hatuoni kwamba nuru inang'aa katika nyuso zao. Kwa hiyo jambo lile mimi nilikuwa nalo rohoni mwangu na nilikuwa nasubiri siku ya siku ili nilishuhudie kama ni kweli kwamba nuru hii itaonekana kwa Khalifa mtukufu. Basi siku ya siku, siku ambayo amekuja Khalifa mtukufu, basi tukajiandaa kwenda uwanja wa ndege kwenda kumpokea. Tulipokwenda uwanja wa ndege, kwa bahati nzuri mimi nilikuwa na watoto wa madrasa, watoto ambao niliwaandaa kwa ajili ya kusoma shairi mara tu Khalifa mtukufu atakapoingia katika mji wa Mtwara. Kwa hiyo mimi wale watoto niliwapanga mbele kabisa, ambapo atakapotokea Khalifa mtukufu basi mara moja wale watoto waanze kuimba lile shairi pamoja na kasida mbalimbali. Ndege ya Khalifa mtukufu iliyembeba ikawa imeingia katika mji wa Mtwara. Khalifa mtukufu akawa ameshuka. Wakati sisi tunajiandaa, Khalifa mtukufu alikuwa katika chumba cha mapumziko. Basi wakati tunaendelea kumsubiri Khalifa mtukufu, kabla hajatoka katika kile chumba cha mapumziko, kwanza wakatoka walinzi wake kuja kuhakikisha mazingira kama yamekaa sawa. Baada ya hapo, Khalifa mtukufu akawa amejitokeza. Jambo lile La kung'aa nuru usoni kwake mimi mwenyewe nililishuhudia dhahiri kabisa, jambo ambalo kwa hakika mimi nilipata shida sana kuangalia uso wa Halifa mtukufu ana kwa ana. Ile nuru ilinisumbua kwelikweli kiasi ambacho nilishindwa kabisa kuangalia uso wa Halifa mtukufu ana kwa ana kutokana na ile nuru ambayo ilikuwa inawaka katika uso wa Halifa mtukufu. Jambo hili kwa hakika lilinikumbusha aya moja ndani ya Qur'an tukufu inayosema ya kwamba kama mkimcha Mwenyezi Mungu basi atawapambanulieni alama ipambanuayo. Aya hii kwa hakika ni aya ambayo ilidhihirika moja kwa moja kwa Halifa mtukufu ya kwamba kumbe mcha Mungu hutakosa kumjua, ya kwamba utakapokutana naye ni lazima kabisa ya kwamba moyo wako, akili zako, vyote hivi vitakiri ya kwamba kwa hakika mtu huyu ni mcha Mungu. Kwa hiyo Halifa mtukufu baada ya kuwasili katika maeneo ya msikiti wa Mtwara, kwa hakika katika maeneo yale msikiti ulifurika watu, watu ambao kwa hakika walijawa na furaha kubwa sana kutembelewa na Halifa mtukufu katika mji wa Mtwara. Kwa hiyo kwa hakika jambo lile mimi liliniongezea imani maradufu, kuamini kabisa ya kwamba ni kweli kabisa ya kwamba jumuiya hii ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ya Mwenyezi Mungu, na leo tumekutana na mtu mcha Mungu ambaye kwa hakika yupo kwa ajili ya kusimamia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwa hakika katika zingine za Waislamu baraka hii hawanayo ya kumpata halifa wa Mwenyezi Mungu. Niliendelea na imani hii kutokana na mambo mbalimbali ambayo ilikuwa nayapata ya kusisimua kupitia katika jamati hii, bado imani yangu iliongezeka na ilipata uimara wa ajabu.